Kwingineko ni kwamba mafunzo ya siku 3 ya marefa wa soka yatazindua rasmi michezo ya mipira kwa muhula wa kwanza ya Brookside kwa shule za upili. Hii michezo itaandaliwa mwezi huu katika kaunti ya Mombasa. Mafunzo haya yananuia kuwapa marefa elimu kuhusiana na kanuni mpya tayari kwa michezo itakayoandaliwa kuanzia tarehe 8 mwezi huu. Michezo hiyo kadhalika ilipokea udhamini wa shilingi milioni 30 kutoka kwa kampuni ya Brookside Dairy.
Zaidi ya wanafunzi 2,000 wanatarajiwa kwenda Mombasa kushiriki katika michezo ya mipira kwa shule za upili ya Brookside ya muhula wa kwanza itakayoandaliwa baina ya tarehe 8 na 12 mwezi huu. Michezo hiyo itatanguliwa na mafunzo ya siku 3 kwa marefa yanayonuia kuwapa marefa elimu muhimu kuhusu kanuni mpya za fani husika.
We take pride as a company to identify with an event that serves to bring out and nurture the sporting prowess of our youth, even as we seek to mainstream healthy lifestyle, such as through consumption of quality milk, which is also a prerequisite for excellence in sports.
Michezo hiyo ambayo itashirikisha fani 5 zikiwamo riadha, mpira wa kikapu, mpira wa mikono, uogeleaji na hoki, zilinufaika na udhamini wa shilingi milioni 30 kutoka kampuni ya Brookside. Shilingi milioni 21 zitatumiwa kwa mavazi ya timu na pia zawadi. Mashindano ya fani zote yataanza rasmi Jumanne ijayo baada ya sherehe za ufunguzi, isipokuwa mbio za nyikani ambazo zitaandaliwa Jumatano, ilhali mashindano ya michezo ya uogeleaji yataanza Alhamisi.
As a ministry, we remain steadfast in our mission to provide a well-rounded education that nurtures both intellectual and extracurricular excellence. We recognize that sports and academics are complementary, and through partnerships like this, we continue to create opportunities that unlock the full potential of our students.
Michezo hiyo itachezwa katika viwanja vya Shimo la Tewa na Shanzu, huku sherehe za kufunga rasmi mashindano hayo zikiandaliwa tarehe 12 mwezi huu mjini Mombasa.